Ya saa 8 usiku akiwa nyumbani kwake na familia yake.
Sasa tu hakuna hata baada ya masaa 2.
Alitoka nje akiwa amevaa singlet yake na bukta yake.
Wewe hapa
Familia na mkewe walijua tu ameenda uani, lakini tangu alivyotoka nje usiku huo
kwamba anakuja saa 7, anakuja saa 8. Natuvimbisha vichwa, tunachelewa kweli.
hakuwahi kurudi. Tangu alivyotoka nje usiku huo hajarudi mpaka siku hii ya leo ambayo tunazungumza, mwili wake umeenda kukutwa mochwari. Kwa hiyo alikuwa yupo na familia yake saa 8 usiku. Anapozungumza mkewe alisema, nilishtuka nikamkuta mume wangu anatoka nje kwa amevaa yeye bukta yake na singlet yake akitoka nje ya nyumba yake. Hakumuuliza, alijua tu labda anaenda uani, lakini kwa maelezo ya majirani walisema kulitokea na kurupushani nyumba kama ya 7 mbele. Kwa hiyo kulikuwa kuna ubishani wa kusema mnanipeleka wapi, baada ya kutolewa nyumbani kwao. Nyumba kama ya 7 mbele kulikuwa kuna kurupushani zilitokea usiku, mtu akisikika ya kwamba anasema mnanipeleka wapi. Kurupushani zilikuwa zipo kubwa, lakini baada ya hapo mke wa Elasto hakujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kwa mume wake. Alijua mume wake labda ametoka atarudi, aliendelea kusubiri na baadaye usingizi ukampitia tena. Kwa maelezo yake alijua mume wake ametoka atarudi, lakini anakuja kushtuka tena mume wake hayupo. Akaangalia milango yote miwili, wa chumbani na wa sebuleni, upo wazi vile vile, mume wake hayupo. Kitu cha kwanza alichokifanya, aliangalia simu ya mumewe, alikuta kila kitu cha mumewe kipo, hakurudi tangu alipokuwa ameondoka na amevaa vile vile. Akatoa taarifa kwa majirani kwamba mume wangu ameondoka usiku huu wa saa 8 na muda mrefu sasa, masaa kama 3 mbele kwa amepita, hajulikani alipo. Tangu siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 11 alipotoweka usiku huo wa saa 8 usiku, hajawahi kupatikana mpaka siku hii ya leo amekutwa yupo mochwari. Kwa hiyo juhudi ziliendelea kumtafuta kama chama, kama familia. Walizunguka kwenye vituo vyote vya polisi wakijua labda wale walikuwa ni polisi walikuja kumchukua usiku. Walizunguka vituo vyote vya polisi vya mkoa wa Mwanza hawakumpata. Walizunguka kwenye hospitali zote kwa mara ya kwanza kwa mkoa wa Mwanza hawakumpata. Walijitahidi kupiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki, haikujulikana yuko wapi mpaka chama kinapata taarifa na kutoa taarifa hiyo kwenye mitandao ya kijamii na kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp kwa ajili ya ndugu wa jirani waendelee kumtafuta.
Tuna process taratibu tu kwa sababu moto umeisha.
Elasto alikuwa ni kiongozi wa CHADEMA wa kata ya Buswelu. Tangu alipotoweka mwili wake umeenda kukutwa siku ya jana mochwari, na vipimo vya postmortem walivyopima vimeonyesha kwamba amepigwa na vitu mbalimbali kwenye mwili wake vizito, kwa ripoti ya daktari inavyosema, na mwili wake inasemekana watu wa Samaria wema waliukuta kwenye kata ya Buswelu ukiwa umetupwa, na baadaye polisi wa kituo cha Buswelu walichukua mwili huo na kuupeleka mochwari. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimemkuta kiongozi wetu wa kata ya Buswelu Elasto Makalanga. Ameacha mke, ameacha watoto, mtoto mmoja akiwa ni mgonjwa na baba yake ameuawa. Kwa hiyo kwa kweli ni taarifa ambazo tumezipokea kwa masikitiko makubwa. Ninashindwa hata nielezeje kama ni kiongozi mwenzetu, mwanachama mwenzetu, Mtanzania mwenzetu ameuawa katika mazingira kama haya. Sasa hivi tunapozungumza na nyinyi, mwili wake upo mochwari, ndugu zake wameweka msiba. Ameuawa. Ameuawa na watu wasiojulikana mpaka hivi sasa haijulikani ameuawa na nani, Alikuwa ni mwanachama wa Chadema mtiifu. Tulivyokwenda kwenye kongamano la katiba Mwanza, tulifanya naye kazi kwa ukaribu. Ni kiongozi anayejituma licha ya kuwa ni kiongozi wa chini kabisa wa kata. Ni kiongozi anayejituma, ni kiongozi anayeonyesha ushirikiano mkubwa kwenye chama, kiongozi aliyosimama kwenye mstari wa mbele kuimarisha Chadema Family mkoa wa Mwanza. Ni kiongozi aliyosimama mstari wa mbele kipindi hiki cha kudai katiba mpya, lakini leo maiti yake imekutwa iko mochwari akiwa ameuawa, na sio kwamba atambulika kwa sura. Sura yake imeumizwa vibaya, haitambuliki, macho yake yakiwa yametobolewa. Mke wake amemtambua kwa kuona kovu lililopo kwenye ubavu wake wa kulia, na vile vile baada ya kuangalia sehemu za siri za mumewe akamtambua kwamba huyu kweli ni mume wangu, akiwa yuko mochwari ameuawa. Kwa hiyo ni taarifa za kusikitisha sana kule Mwanza. Katika awamu hii ya huu tunazungumza, taratibu za familia na chama zinaendelea kwa sababu kwa ajili ya kufanya kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea kule Mwanza.
Na mpaka muda sita.
Kwenye mjadala huu tunaye makamu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu. Licha ya matukio mengi ambayo yametokea nchini Tanzania, kuna matukio mengi ambayo hayajapatiwa ufumbuzi wowote. Sasa kwenye hili Mheshimiwa Tundu Lissu atatoa komenti zake na kwa kurejea matukio mbalimbali ambayo yametokea nyuma, anaweza akatoa ushauri na ushauri wa Tanzania nini sasa wanatakiwa wafanye kwa sasa kwa haya mambo ambayo yanatokea kwenye nchi yao, na hakuna hatua zozote za kisheria ambazo zinachukuliwa. Kwa hiyo binadamu wanapotea, wanauawa bila sababu zote za msingi. Kwa hiyo nimkaribishe Mheshimiwa Tundu Lissu, ndio atakuwa mgeni wetu wa leo, anaweza akatufungulia vizuri baada ya mimi kuelezea hicho ambacho kimetokea. Tumepatwa na wakati mgumu sana, lakini hakuna namna kunyamaza kama ambavyo tulikuwa tunajadili hapa mada mbalimbali, na hili lazima tutalijadili.
Au wengine iko mingi.
Kwa hiyo ni kukaribisha sana Mheshimiwa Tundu Lissu uwe pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa mjadala mpaka hapo ambapo tutakuwa tutamaliza baadaye, itakuwa ni vizuri zaidi.
Si ni Club House unakuta kuna vitengo nani mbalimbali, makundi tofauti.
Lakini na wale watu wote ambao wapo kwenye queue, niwaombe kila mtu akipanda hapo baadaye tujadili mjadala huu kwa roho ya kibinadamu, kwani aliyopoteza maisha ni mwenzetu, japokuwa ameuawa na watu wasiojulikana. Imekuwa ni kawaida kwenye nchi yetu kutwa na mazila kama haya kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu sana kwa hatua ya sasa, unaweza ukatusalimia.
Asante, asante kaka Mwaipaya na wote wote, poleni kwa msiba, poleni sana.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nafikiri mazungumzo yameenda vizuri. Nahofia kusema yameenda vizuri, tunazungumza mtu amepoteza maisha, lakini nafikiri vitu muhimu sana tumevizungumza humu ndani kwamba tusikubali kuingizwa katika mtego wa kufanya mauaji ya aina hii kuwa ni mambo ya kawaida katika nchi yetu. Mauaji ya binadamu sio jambo la kawaida anywhere. Mauaji ya binadamu kwa sababu za kisiasa even more so, sio mambo ya kawaida hata kidogo. Na kwa sababu sio mambo ya kawaida, tunahitaji kuyapigia kelele. Wale wenye uwezo wa kupiga kelele wapige kelele, ili wenye uwezo wa kutenda watende. Sisi tusiokuwa na madaraka ya kisiasa, ya kiserikali, hatuna mamlaka, hatuna uwezo wa kutenda, wa kuamuru polisi wafanye uchunguzi, wakamate watu waliohusika na mauaji haya.
Nguvu pekee tulionayo ni nguvu ya kauli zetu na nguvu ya dhamira zetu, na tuitumie nguvu hiyo kupaza sauti kwa yeyote yule, kwa serikali hasa hasa, kwa sababu tusisahau, nasisitiza, kuna watu ambao wanalipwa mshahara ili sisi tuwe salama. Mimi, wewe, Erasto na yeyote yule anayekaa katika nchi hii awe salama. Hawa watu tunaowalipa mshahara ili sisi tuwe salama, lazima tuwapigie kelele, tuwaambie kwa nini sisi hatuko salama, kwa nini Erasto Makaranga ameuawa, na tuwaambie kwa nini haya matukio ya mauaji ya viongozi wa kisiasa wanataka kuyafanya kama mambo ya kawaida, kwa sababu haya si mambo ya kawaida. Kwa tupaze sauti zetu ndani ya nchi, nje ya nchi. Kila mwenye uwezo wa kuyasemea haya, wa kusambaza neno hili afanye. Tukifanya hivyo, kelele ikiwa kubwa, tutajenga nguvu kubwa ya kuweza kuyabadilisha. Hilo ni moja. La pili, kama nilivyosema mwanzoni, haya mambo yanafanyika kwa sababu tuna aina fulani ya utawala. Tumeingia katika kipindi cha historia ya nchi yetu ambako sasa inabidi tuchukue hatua, kwa sababu walioko madarakani wako tayari kuua, wako tayari kufanya chochote wanachofikiria wanaweza kukifanya ili kubakia madarakani. Inabidi tuunganishe nguvu zetu ili kudai mabadiliko katika mfumo wetu wa kuendesha nchi. Nchi haiwezi ikaendeshwa kwa namna hii ambayo imeendeshwa miaka yote, haiwezekani tena. Aidha tunyamaze tuendelee kutawaliwa kidikteta, au tuamke, tuamshe nguvu ya nchi nzima, tubadilishe mfumo, tuondoe hao walioko madarakani, tutengeneze nchi yetu upya. Bila kuitengeneza Tanzania upya, haya mambo yatakuwa mabaya zaidi. Sio kwamba yataendelea kuwa hivi, yataharibika zaidi. Nchi hii inahitaji mabadiliko ili kuzuia mabaya zaidi kuliko haya ambayo tumeyaona yakifanyika kufanyika. Nawashukuruni sana, niwatakieni, niwape pole kwa mara nyingine tena wafiwa, familia ya Erasto, mke wake, watoto wake, marafiki zake, wanachama wenzake na sisi wote kwa pamoja, wapeni pole sana kwa msiba huu mkubwa. Tusinyamaze kupiga kelele kwa ajili ya Erasto na kwa ajili yetu sisi wengine wote. Nawashukuruni sana.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa muda wako. Asante kwa mchango wako mzuri, kwani kila siku tukihitaji maoni yako na nasaha zako upo tayari wakati wowote. Asante sana na Mungu akubariki sana. Niwashukuru kwa wale wote ambao pia wameshiriki pamoja na sisi ndani ya chumba. Mungu awabariki sana. Muhere, karibu useme neno tafadhali.
Kaka Vipaya, mimi nadhani sitakuwa na la kuzungumza, lakini kikubwa ni niwashukuru wote ambao wametoa pole kwa ajili ya kifo hichi ambacho kimempata kamanda mwenzetu, mpiganaji mwenzetu huyu Erasto Makaranga. Wametoa pole kwa familia, lakini pia wametoa pole kwa chama na hasa hasa kwa baraza la vijana Chadema Taifa. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa pole ambazo zimetolewa, lakini pia niwaombe ambao wapo Mwanza, akiwepo mzee wetu Hapson na wengine wote, nadhani tutatoa taarifa kupitia baraza la vijana Chadema Taifa. Taarifa pengine itatolewa juu ya ni lini yatafanyika, ni lini ambao utakuwa na utaratibu wa kwenda kumstiri huyu mpambanaji mwenzetu, lakini pia wafike kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho kwa mpambanaji huyu ambaye mara zote tulimsikia hapa katibu wetu wa kanda Victoria akizungumza akieleza namna ambavyo ushiriki wa kamanda mwenzetu huyu Makalanga ulivyokuwa kwenye chama. Sema hata mara mwisho alifika ofisini, ofisi ya kanda Victoria, akiomba apewe mawakala wa kuweza kwenda kwenye kata yake wafanye usajili wa wanachama wetu kwenye mfumo wetu mpya wa Chadema Digital. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo alikuwa mstari wa mbele kila siku kwa ajili ya kupambania chama hichi na kuhakikisha tunaleta mageuzi ambayo Watanzania walio wengi wanatamani kuweza kuyaona ndani ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana watakaopata muda, nendeni kwenye familia yake, tukashiriki nao wote kwa pamoja kwenye msiba huu ambao tunaamini na kwetu wote sisi ambao ni wapigania haki bila kujali vyama vyetu na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu jambo hili leo limetokea kwa mwenzetu, kesho hatujui litatokea kwa nani. Lakini kubwa kuliko lote ni tupaze sauti na kuzungumza, kwa sababu msingi wa Utanzania wetu unaondoka pale ambapo tutaweza kukaa tukafumbia macho na kuweza kushuhudia vitendo vya kikatili kama hivi vikiwa vinazidi kutokea ndani ya familia zetu na jamii yetu, na sisi kama Watanzania tukawa tumekaa kimya na kuweza kushuhudia. Nadhani tutakuwa hatujalitendea haki taifa hili, na sidhani kama ndo taifa ambalo waasisi wa taifa hili walilitengeneza tuweze kuwa na taifa la namna hii ya kuweza kuuana, kuumizana na kufanyiana vitendo viovu vya kiasi hichi. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao tumekuwa hapa tokea muda ambao tumefungua chumba hichi kwa ajili ya kuomboleza msiba huu mkubwa ambao umetukuta sisi familia ya Chadema, lakini pia familia ya wapigania haki wote ndani ya taifa letu na hata majirani wenzetu ambao pia pengine si wa taifa hili lakini wameamua kujoin na sisi kwa ajili ya kuomboleza kifo cha kamanda mwenzetu huyu kaka yetu Erasto Makalanga. Baada ya kusema hivyo, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya kaka yetu huyu kamanda mwenzetu kaka Erasto Makalanga. Mwaipaya, na kushukuru sana na niwatakie usiku mwema wote ambao wapo kwenye majira ya usiku, lakini pia niwatakie mchana mwema na asubuhi njema kwa wenzetu ambao wanaendelea na majukumu kutokana na mahali walipo. Nakushukuru kaka Mwaipaya.